Na huenda wakazi wa eneo bunge la Budalangi wakanufaika na masomo pamoja na miradi ya maendeleo kufuatia hatua ya Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Jaramogi Oginga Odinga kutia sahihi mkataba wa makubaliano na Hazina ya Kustawisha Eneo Bunge Hilo kuanzisha bewa jipya eneo hilo. Mwandishi wetu Ben Mike Wekesa anatupa taarifa hiyo kwa kina.
That a journey of 1,000 miles begins with one step.
Akizungumza kwenye hafla ya kutia sahihi mkataba wa makubaliano, Naibu Chansela wa Chuo cha Jaramogi Oginga Odinga Profesa Emily Akuno amesema kuwa bewa hilo litachangia kuboresha uchumi wa sehemu hiyo mbali na kuwapa wanafunzi masomo bora.
Blessings of JOOUST is that we are in the rural area, which means that what we do goes straight into the family, straight into the house, straight into the home. Our intention is to make a difference in the individual's life, first and foremost, before we expand outside.
Gavana wa Busia Daktari Paul Otuoma naye amefichua serikali yake itafadhili masomo ya wanafunzi zaidi ya 100 wa kupitia kwa mpango wa basari kuhakikisha kuwa bewa hilo linanawiri.
I'm also going to give a directive na waziri yuko hapa that we are going to do some affirmative action to ensure that the students who are coming here, the first 100 students, sisi tutawalipia. Wale wataingia hapa through our affirmative.
Aidha, amedokeza kuwa wanaboresha na kupandisha hadhi hospitali ya Ziwa Victoria kufikia hadi hatua ya 4 ili kutoa huduma bora za matibabu kwa wakazi wakiwemo wanafunzi, huku akiamrisha kurejesha huduma za usambazaji wa maji katika chuo hicho.
Also in the process of properly ensuring that Port Victoria Hospital is a sub-county hospital level 4. So we are also putting resources there. That again tells you the students who will be here in event of any need for health, I mean medical emergencies, the facility is being expanded.
Kwa upande wake, mbunge wa Budalangi Raphael Wanjala amesema kwamba bewa hilo la chuo cha Jaramogi litavutia wanafunzi kutoka Kenya na nchi za Afrika Mashariki, huku akieleza kuwa ameweka mikakati ya kuanzisha mradi wa ujenzi wa nyumba 600 kwa wanafunzi.
We are not limiting it to people of this area only. Mtu yeyote anaweza kuja asome, hata akitoka Uganda, vile tuko karibu na Uganda, tutapata foreign students hapa na kutoka Rwanda. Rwanda is just here also. Foreign students will come here and Burundi. Nimeweka kwa program, soon watatanga, wanaenda kujenga hapa 600 hostels.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, ni Ben Mike Wekesa.